Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu katika imani, kisa chenye kuzingatia. Mmoja katika maimamu katika msikiti mkubwa wa Mekka alihadithia kisa ambacho kilitokea katika maisha yake. Anasema, nilipokuwa mdogo katika level ya thanawi, siku moja nilikutana na mfanyabiashara mkubwa kabisa katika mji wa Riyadh. Mfanyabiashara yule akanambia, ewe mwanangu, mimi ninatamani nikupe kila kitu ambacho nakimiliki ili unipe kile ambacho unakimiliki. Imamu yule akajiuliza, ni kitu gani ambacho mimi nakimiliki na huyu tajiri hakimiliki, hali ya kuwa yeye ni tajiri mkubwa kabisa katika mji wa Riyadh. Akamuuliza, ni kitu gani hicho? Akamwambia, ni hiyo Qur-an ambayo umeibeba katika kifua chako. Wallahi, tajiri yuko radhi kutoa mali yake yote kwa ajili ya kuipata Qur-an. Hakika hii ni fahari kubwa na hii ndiyo thamani ya Qur-an. Na imepokelewa kuwa yeyote yule ambaye ameruzukiwa Qur-an, amepewa Qur-an, kisha akaona kitu kingine kina thamani kuliko Qur-an, hakika mtu huyu atakuwa amekula hasara. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, elimu kiganjani.